Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe juu yako. Leo tunaendelea na darsa zetu za afya yetu, na leo uko nami tena tabibu Ustadh Ibrahim Muhammad Bakonzi, ambaye siku ya leo nataka nikuzungumzie kitu chenye faida sana, ambacho na hakika kwa idhini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa uwezo wake muumba wa mbingu na ardhi, utapata faida kubwa. Ndugu, nataka ufahamu kitu kimoja, ni jambo lisilokuwa na ubishi wa aina yote. Ukisoma maandiko ya vitabu vyote, Qur'ani na Biblia, vyote vinakubali uwepo wa uchawi, vyote vinakubali. Yawezekana wewe unaweza kusema uchawi hakuna, hujarogwa. Siku ukipigwa ndio utajua uchawi upo, au ukikutana na aliyepigwa akakwambia namna alivyopigwa utajua uchawi upo. Sasa leo nataka nizungumzie faida moja, faida ambayo nataka nizungumzie kuna uchawi unaitwa thaim. Huu ni uchawi mbaya au thabit au wanaita rekab au dhuhum. Ni uchawi mbaya sana. Uchawi huu kwanza, unapompata mtu huyo utamsababishia kuwa na nuksi kubwa. Waswahili wanaita kimavi, yani unakuwa na nuksi. Kila unachojaribu kufanya utaona kinaanza vizuri, lakini kwenda kuone kumalizikia jambo hilo halifanikiwi. Unaweza ukaahidiwa na mtu kitu, lakini jambo hilo lisiende. Unaweza ukakaa na mtu mkapanga vizuri, lakini kitu hicho kisiende. Nataka nikwambie kitu kimoja, hilo jambo leo nisikilize vizuri, nakupa faida yake, na faida hiyo ukiitumia, yawezekana kwa uwezo wa Mungu utanishukuru au aidha utanikumbuka kabisa hichi ninachokwambia. Lakini pia uchawi huo una madhara ya kumsababishia mtu ganzi. Mtu anakuwa anasikia ganzi kali na inaweza ikatengeneza ndani yake baridi, akapata baridi kali. Uchawi huo pia una kawaida ya kuleta maumivu ya kichwa. Mtu anaweza akapimwa macho yako sawa, kichwa, misuli ya kichwa iko sawa, kila anachopimwa presha ya macho iko sawa, kila akachoangaliwa, kila kitu kiko sawa, lakini ukamkuta mtu huyo anapata maumivu ya kichwa mara kwa mara. Nataka nikwambie ndugu yangu, usisumbuke. Hii inaikamata mkononi mwangu, unaiona hii? Hii ni kiboko ya hivyo vitu, ni kiboko kweli kweli. Haya yanaitwa mafuta ya maziwa, sio maziwa unayaona haya, haya ni mafuta, ni mchanganyiko wa miti kadhaa ikiwemo miti saba ambayo inaingia ndani yake. Mafuta haya ni silaha kubwa kubwa kweli kweli. Kwanza kwa wewe ambaye umekuwa na nuksi zisizoeleweka, yani maana yake mambo yako hayaendi, kila unalolifanya linagota. Mwingine hata ukitaka kwenda kuchumbia, unamtaka binti, we kazi yako ni kukataliwa, au binti anatafuta ndoa, akai na mwanamume siku mbili siku tatu, yeye ni chapa ilale, wanamchapa wanakimbia zao, hawana habari za kumuoa. Nataka nikwambie hii kitu nimekamata mkononi ni kiboko ya hayo mambo, ni kiboko ya hayo mambo. Mambo yako hayaendi, biashara zako, kila unapojaribu kufanya vitu vyako haviendi. Wewe cha kufanya ni kitu kimoja tu, unaamka asubuhi, unaichukua hii unaweka katika mkono wako, kisha unaweka nia yako, alafu kisha unasema Mwenyezi Mungu nisaidie, alafu unapaka mwili wako mzima asubuhi na jioni. Nataka nikwambie ndugu yangu, utanikumbuka kwa hii kitu. We ambaye kichwa kinakuuma sana sana, kinakusumbua, usipate shida. Kitu cha kufanya wewe, paka kwenye hii misuli yako ya kichwa, uwe unapaka misuli yako ya kichwa, unapaka humu, habari yake utaiona. Wewe ambaye ganzi inakusumbua, wewe cha kufanya tu ni kuchukua hii na kuchua maeneo ambayo wewe unaona yana ganzi, unapaka hii. Ndani ya siku 7 unaweza tayari ukanikumbuka kwa jambo kama hili. Nataka nikwambie hii ni mujarabu, ni mujarabu kweli kweli. Zile nuksi ambazo zimekuwa na kimavi cha hali ya juu, basi hakikisha unapata hii zawadi. Nataka nikwambie ukiipata hii utanikumbuka. Ndugu yangu, wasiliana nasi. Unaweza kufika ofisini kwetu. Ofisi yetu iko Buguruni Sokoni, mtaa wa Sokoni, ghorofa ya pili, nyumba nambari 4, floor namba 2, nyumba nambari 4. Hii gharama yake ni shilingi 15,000, ndiyo gharama yake.
Hichi kichupa ni gharama yake ni shilingi 15,000. Lakini pia kwa wale watu ambao wako nje ya Tanzania, kwa thamani ya dola ni takribani kama dola 8 hivi inagharimia gharama yake takribani dola 8 aidha dola 7 kwa chenji ya shilingi ya Kitanzania. Kwa hiyo hii ni mujarabu sana. Wasiliana nasi kupitia namba yetu ya simu 0744 772 773. Hii namba pia inapatikana katika WhatsApp namba. Unaweza kutuuliza swali lako lolote. Lakini pili, unaweza kufika ofisini kwetu ambako tayari nimekutajia ni Buguruni Sokoni, mtaa wa Sokoni, nyumba namba 4, ghorofa ya pili au floor namba 2. Unapanda pale juu, basi ukishafika hapo kituo cha kushuka ni kituo cha Buguruni Sokoni. Na kila siku ya Jumapili huwa tunakuwa na dua kubwa, wanakusanyika watu kutoka maeneo mbalimbali, na dua hiyo ya Jumapili ni bure kwa watu wote. Lakini pia kila siku tuko ofisini kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, mwenye shida yake, mwenye tatizo lake, basi anafika hapa ofisini kasoro siku ya Ijumaa tu ambayo ni siku yetu ya mapumziko. Kwa hiyo nikukaribishe sana, hakikisha unapata mujarabu hii, utakwenda kufurahia. Waula huna wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mungu iwe juu yenu na Mungu awabariki sana. Asanteni sana na karibuni.